Na hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed. Karibu sana bandari ya Dar es Salaam ambako hapa inafanyika hafla ya mapokezi ya mabehewa sita ya abiria ya treni za kisasa za SGR kutokea nchini Ujerumani. Yamefika juma hili na najua tayari umekwisha jionea huko shughuli ya ushushaji ikiendelea na imekamilika kwa 100% ushushaji hapa bandari ya Dar es Salaam, tayari yote yamekwisha shushwa. Leo ni hafla ya mapokezi ya behewa hizi na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Fredi Mwakibete yuko hapa kwa ajili ya zoezi hili.
Kazi endelee, ulinzi maaskari, wananchi kule. Kazi endelee, boda boda, bajaji, mama ntilie. Kazi endelee, wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi endelee, oh, acha acha kazi endelee, acha kazi endelee, acha kazi.
Pamoja naye mgeni rasmi Naibu Waziri Atupele Fredi Mwakibete. Hafla hii pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali ambao wamehudhuria hapa bandari ya Dar es Salaam. Lakini akitoa taarifa fupi ya behewa hizi, Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Bi Amina Lumuli ameeleza zoezi la ujaji wa mabehewa haya pamoja na yale mengine ambayo yanasalia kule nchini Ujerumani.
Kwa mabehewa haya tuliyopokea, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamekuja mabehewa ya aina mbili. Mabehewa haya ni ya ghorofa na yapo mabehewa manne ya daraja la pili ambayo yana uwezo wa kubeba abiria 123 na mabehewa mawili ya daraja la tatu yenye uwezo wa kubeba abiria 140. Mabehewa haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mabehewa ya kisasa kabisa ambayo yana vifaa vya kisasa vya kumwezesha abiria kuweza kufurahia safari yake ikiwemo air condition, TV, tuna CCTV kamera kwa ajili ya usalama wa abiria. Vile vile yana uwezo wa kutembea kwa mwendokasi wa kilomita 160 kwa saa kama tulivyo design reli yetu. Pamoja na hayo, behewa hizi zina sifa ya usalama kwa vile malighafi iliyozitengeneza inaweza kuzuia kushika moto kwa urahisi na kuhakikisha usalama wa abiria pamoja na mali zao.
Naam, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC akimwakilisha ndugu Masanja Kungu Kadogosa ambaye awali asubuhi kabisa akikagua maandalizi ya tukio hili ambaye hakuweza kuhudhuria kutokana na sababu nyingine. Alipata nafasi pia kuzungumza nasi hapa, akazungumza namna ambavyo TRC imejipanga kuhakikisha kwamba hiki ambacho kimeletwa hapa kwa ajili yako Mtanzania basi kinatunzwa na kujaliwa vile ambavyo inatakiwa.
Sisi tumejipanga vizuri sana. Kama tumeweza kuwa na mawazo ya kushauri serikali tujenge reli ya umeme, reli itakayoenda kilomita 160, hatuwezi kushindwa kusimamia usafi wa hii. Lakini tutakuwa tofauti kidogo. Hatutakubali kwamba mapesa yote yanatumika ya serikali halafu si watu maana wanakuta si vyoo havifanyi kazi. Hapana. Tumejipanga vizuri. Tuna sheria ambayo imeshaingia bungeni, imesoma mara ya kwanza na naamini kwamba nafikiri next week itaingia mara ya pili na nafikiri sheria itakuwa imeshapita. Tunakaribisha private sector. Capacity ya reli yetu inaweza tani karibu ya milioni 17 mpaka 25. Maana yake nini? Capacity kwanza ni investment. Kama sisi reli tunaweza tukawa tuna move mzigo labda kwa tani milioni 10, unabakiza idle capacity milioni 7. Maana yake ni kwamba then ulikuwa huna sababu ya kuwekeza pesa zote hizo. Lazima tu utilize capacity. Na kitu ambacho ni muhimu sio reli kumove vile. Kitu muhimu ni hii bandari yetu hii. Kwamba bandari yetu iko efficiency kiasi gani.
Na mtazamaji, wakati akizungumza hapa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Fredi Atupele Mwakibete akimwakilisha Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa ameeleza kuwa ujio wa behewa hizi kutoka nchini Ujerumani ni majibu ya serikali kwa maswali ya wananchi, wa bunge na kila ambaye alikuwa akihitaji kufahamu kuhusiana na kinachoendelea katika uagizwaji wa vifaa vya uendeshaji vya reli ya kisasa ya SGR kupitia shirika la reli Tanzania TRC. Lakini pia hii ni kudhihirisha kwamba ahadi za serikali zinatekelezwa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina matarajio makubwa ya kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR na kuanza kutoa huduma usafiri wa abiria na mizigo. Kwa kutambua hilo, serikali ya awamu ya sita ilishaanza mchakato wa ununuzi wa mabehewa ya abiria na mizigo. Mpaka sasa tumekwisha pokea mabehewa mapya 14 kama alivyokwisha kusema mwakilishi naibu mkurugenzi, kati ya mabehewa 59 kutoka nchini Korea. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kupokea mabehewa 6 kati ya 30 kwa ajili ya kuanza majaribio katika kipande cha kwanza cha mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mtakumbuka waheshimiwa wabunge pale Dodoma bungeni wamekuwa wakiuliza maswali mengi kwa niaba ya Watanzania wote, ni lini hasa tutaanza mradi huu wa SGR? Na serikali imekuwa ikitoa majawabu na leo hii yanatimia. Na nikushukuru pia msemaji wa serikali, ulitoa press kwa wananchi na sasa yanatimia. Hongereni sana uongozi wa TRC pamoja na chama kwa kusimamia ilani kwamba tunatekeleza yale ambayo tuliahidi kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Na mtazamaji, kama ambavyo unafahamu ya kwamba hafla hii imefanyika hapa Dar es Salaam, bandarini Dar es Salaam, na alikuwa hapa Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na naye alitoa pongezi kwa upande wa mkoa, lakini pia walikuwepo wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM, nao pia walipata nafasi ya kuzungumza juu ya hiki ambacho kinafanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mara nyingi watu huwa wanasema bila kutafakari, lakini leo hii nikupongeze wewe, lakini nipongeze mamlaka ya reli kwa kuamua kuja na waandishi wa habari, kwa sababu ndugu zetu wasiotupendea mema huwa yakishafika tu huko siku mbili huwezi kuambiwa wametengenezwa gerezani. Sasa leo hii yako hapa hayajatengenezewa gerezani. Hivyo nitumie nafasi hii kukupongeza kwa uamuzi wa kuja hapa hapa kuyapokea na kuwaonyesha kwa Watanzania.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Abasi Zuberi Mtemvu, wana Dar es Salaam wanamshukuru sana mama. Baada ya hapo, kwa heshima na taadhima, basi tukukaribishe tena naibu waziri ndugu yetu Atupele Mwakibete, ujisikie uko nyumbani. Zoezi likifika la kukata utepe na kutufungulia mabehewa haya, basi kazi ya kusema utatuachia sisi wene ilani yetu, na sisi tushukuru ilani umeitekeleza na inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwa viwango vya juu.
1, 2, 3, makofi tafadhali. Hii ni kuashiria kwamba sasa rasmi mabehewa haya yametua katika ardhi hii ya Tanzania hapa bandari ya Dar es Salaam na yamepokelewa.
Kama unavyoona behewa letu uliweza kutembea ukaona hauna haja ya kuinama, kwa hiyo lina urefu wa kutosha kabisa kwa mtu mwenye urefu wote akatembea bila shida. Lakini zaidi utaweza kuona huko chini sana, mtu anaweza akawa anahofia akajiuliza stability ili behewa vipi. Wamezingatia pia hilo, ndio maana unaona mzigo umeshushwa chini sana ukilinganisha na yale mengine. Yale mengine ukiingia utagundua kwamba uko juu zaidi, lakini hii limeshushwa chini. Kwa hiyo stability ni ipo kubwa na nzuri. Na hili behewa litakuwa likiendeshwa kwa umeme kabisa. Vile vichwa vitakuwa vikipeleka umeme kwenye hili behewa na kuendesha mifumo yote. Unaweza ukashuhudia hata haya madirisha hayafunguki.
Yanafunguka tu kidogo kama hilo la nyuma hapo nimeweza kufungua ili tupate hewa, lakini kiuhalisia wakati wa operation hayapaswi hata kufunguliwa, na ndio maana hata kufungua kwake kunahusisha funguo maalum ambayo hata mtu wa kawaida hawezi akawa nayo. Ni watu tu wa marekebisho hivi vichwa ndo wanaruhusiwa, mabehewa haya ndo wanaruhusiwa kufungua.
Na mtazamaji, hili ni moja kati ya mabehewa sita ambayo yameshuka hapa bandari ya Dar es Salaam, na kama ambavyo umemsikia mtaalamu hapo, ukitazama hapa eneo hili limeshuka chini. Hii inafuatana na urefu wa behewa hili, ukilitazama limekwenda juu ukilinganisha na mabehewa mengine. Eneo hili ambalo limeshuka chini linalipa uwezo behewa hili kutulia kwenye njia, kuepuka mitikisiko. Lakini kitu kingine ambacho huwezi kukiona hapa, behewa hili limetengenezwa katika namna ambayo lina uwezo mkubwa wa kupunguza kelele wakati wa uendeshaji. Hili ni kuonyesha ya kwamba eneo la mazingira limezingatiwa, halizalishi kelele pale ambapo linatumika kwa maana ya kuendeshwa. Karibu tuelekee ndani. Mtazamaji, hili ni eneo la ndani na kama ambavyo unashuhudia behewa hili lina uwezo wa kubeba abiria takriban 123 wakiketi hapa, lakini pia kuna eneo hili la juu, hili ni eneo la chini. Lakini kitu kimoja ambacho huwezi kukiona kwa macho ni hiki hapa. Malighafi ambazo zimetumika kutengeneza behewa hili, muonekano huu wa ndani, limetengenezwa katika namna ambayo lina uwezo mkubwa wa kuzuia kushika moto kwa haraka, na hii inalipa sifa ya kuwa salama kwa abiria ambao wanasafiri humu ndani, lakini pia mali zao ambazo wamezibeba katika kusafiri. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni TRC Reli TV. Asante na kwaheri kwa sasa.